Basi kama kawaida, ikiwa ni sehemu ya sita, kama kawa tunazidi kusonga zaidi na zaidi katika moto huu. Hapo basi kila sawa zamani kibao wanaozidi kunogesha mambo. Wa kwanza ni Nguruma Bucha, anakana pande za Boma Ng'ombe pale. Ana mabucha zaidi ya matatu, anapatikana pande za kona zote za Boma Ng'ombe. Na bila kumsahau zamani mwingine, huyu ni bwana IT wa Heroes Studio. Yanahusika na masuala ya internet, kompyuta na mambo kama hao, network system. Huyu ni IT wa Heroes Studio. Tunamwongelea bwana John Bupimali ambaye anapatikana pande za Dar es Salaam. Bila kusahau wadhamini wengine kibao wanazidi kuwasha dude ili kwa kasi ya ajabu. Hao wanazidi kupatikana wengi zaidi. Mwingine anaitwa bwana Emaro, anapatikana pande za Moshi, sehemu moja wanaita Rau. Cheki mambo hayo. Tunazidi kwenda kwa kasi ya ajabu ile ya kutisha zaidi. Tutazidi kusonga mbele zaidi na zaidi katika moto mzito hapa. Haki la kuambia usikose, bila kusahau mjomba Saruni ambaye anazidi kuwasha moto wa kutisha pale pande za Moshi. Anazidi kunyoa staili zote. Taka kupendeza tunaenda pale kwake. Jamaa yuko super, yuko vizuri zaidi. Tunazidi kuwasha moto, moto zaidi ya moto. Moto kama dawa. Ukiwa pale YouTube au unapotazama picha hii, jua DJ Hero yuko nawe hapo. Tumekaa mkabala wote. Bila kusahau wadhamini wengine wengi zaidi. Mwenyezi Mungu pia tukimtanguliza katika sehemu zote hizi, sababu pasipo chochote kile bila kumshukuru Mwenyezi Mungu uwe sio kitu. Mungu wa kwanza, vingine baadaye. Kitu The Show 11 Lang, tuzidi kwenda kwa kasi tena. Basi pale tulipoishia ndipo tunapozidi kwenda.
没咱们的事儿，快走吧。
不走。
人家老婆
Baada ya matukio yote tuliweza kupita katika sehemu zote za picha hii,
喝酒，
一个人在这里
basi tunazidi kwenda zaidi katika maeneo yote ambayo tulikuwa tumeweza kupita.
去喝酒，快吧。
Basi unapoona tazama picha hii, kumbuka kwamba DJ Hero yupo na bado nikikusisitiza zaidi na zaidi na zaidi kwamba katika mambo yako yote Mwenyezi Mungu usije ukamweka nyuma katika sehemu zote ambazo wewe unaweza kuwa ukifanya.
道
Hakikisha katika maisha yako yote katika dunia nzima ambayo unafanya, hakikisha ufanye kitu ambacho kinamkosea Mungu, kitakukosesha wewe na mbingu, yani peponi.
正的最幸福的人，
Kwa maana kumbuka kwamba siku ile ambayo inafika kiama, ulichokitenda duniani ndicho kitakacho weza kufahamika zaidi nini ulichoweza kukifanya duniani.
我
Maana siku ile utakwenda kuzikwa wewe peke yako katika kaburi lako wewe, katika sehemu zako wewe mwenyewe. Lakini cha kwanza katika dunia yote hii hapa, wasikuzuge watu kwamba maisha ni magumu, maisha ni magumu, hali ni duni.
有一点
Lakini siku zote mimi nakusisitiza kitu kimoja, usifanye kitu ambacho kitakukosesha kwa Mungu kuingia mbinguni.
吗？告诉我，
Zitubu dhambi ndugu yangu, mbingu isije kuwa ya kwako.
完成。
Ili mbingu ikawa ya kwako, ukasherekee mbinguni na Bwana Yesu na Mwenyezi Mungu zaidi.
成的。
Ukiwa ni Muislamu pia najua kule amruhusu dhambi. Hakuna dini inayokubali dhambi hata moja. Kwa achana na dhambi uingie mbinguni, kwani dhambi ni hatari sana katika masuala ya kuingia mbinguni na peponi afya ndani.
他，
Basi tulishia hapa hapa. Nilikuwa naongea kwa sababu picha bado tulikuwa bado tuko nyuma kidogo. Tuendelee.
你是指萧公子？
Kama namaanisha Master Xiao akataka kujua huenda binti anampenda Master Xiao, na maana nikataa mimi. Asema kila siku amekuwa kama mjinga, anakuwa kama mtoto hivi.
长大的，外表上自由热情，
Anaigiza kama vile ni mtu ambaye yuko vizuri, lakini ni mtu ambaye yuko mpweke, ambaye anahitaji mtu kukaa naye.
像
Kuja kashangaa, ala, huyu jamaa anisemaje vibaya kwa mtu huyu?
对不起，
Pia sema samahani kama nitakuwa nimekukosea kwa kuuliza hivi.
你是不是想问我？
Lakini anaonekana kuwa mtu mzuri siku zote ambapo amenilinda mimi.
个好。
Kama kuwa mtu mzuri,
他看起来
anaonekana kuwa ni mtu mzuri mbaya hivi. Jamaa kashangaa. Baba binti anamtetea.
坏的好人，
Hapa, lakini kikweli huyu ni mtu mzuri na ni mbaya vile vile kwa upande mwingine. Binti alisema kwa kitabasamu, amemkinga kwa jinsi, maana yake anamtetea sana mtu huyu. Cheng alijisikia vibaya sana, maana binti huyu ndo alipaswa muoe. Aita habari za mwanaume mwingine zinamchukua sana, zinamuumiza moyoni.
员工，你是不是？
Kaambia Master Jana, mbona huna furaha?
没有。
Jamaa akasema hapana.
好了，
Naomba turudi tuendelee na safari yetu ya kurudisha nyumbani wewe. Basi akasimama, mwamba kana budi kuondoka. Ndivyo anaumia, ndio hivyo. Mwanamke unayempenda anakuletea habari za mwanamke mwingine, afu inakuwa inogi. Jamaa kama amesikiliza, lakini naye hali yake ilikuwa ni mbaya. Hawa ameketi hapa kujua master ameenda wapi. Akiwa ameketi hapa, binti ana wasiwasi. Binti huyu ni mfanyakazi wa mtoto wa kike ambaye alimruhusu mtoto wa kike akatoroka bila ruhusa ya mama. Kwa hiyo ana wasiwasi kweli, huenda binti asije. Amekaa tamaa hapa kweli. Hapo cheki vizuri kama anatokea hata. Sasa nikwambie wewe, nimekutengenezea mkate na nyama safi hapa.
虽然
Kula mtoto wa kike wewe. Ina ladha nzuri kwa kweli. Jaribu kuonja.
小姐，
Master Liang amekuja na binti, ameshamleta.
兄，连兄，
Kama nini kimetokea kwako wewe?
没什么事，已经，
没事。
Kama hamna kilichotokea, msio na wasiwasi.
我都快急死了。
Kama nilikuwa na wasiwasi, naona nikutafuta siku zote hizo ulikuwa uko wapi?
我一直在找你。
Kaambia hakuna shida sasa.
真是高强，一举萧十一郎的手中救了出来，
Brother Liang, umemuua Xingshilang kwa mikono yako mwenyewe ukamleta hapa.
愧啊，
Nasikia sasa umesikia aibu.
不佩服。
Pia mimi nakukubali master.
兄，你把
Je, umemuua Xingshilang? Jamaa hajamuua, binti anafahamu. Jamaa alitetea.
遇到萧十一郎，娘子，
Sijakutana naye yeye. Binti mwenyewe alimtoroka akanifuata. Kwa sijamuona hata huyo Xingshilang.
那割路刀还在。
Gelu swali kumbuka bado huko na Xingshilang mpaka sasa hivi.
各位都，碧君
Binti akamwambia wewe naambia kitu. Siku chache zilizokuwa hapa mlikuwa mkinitafuta mimi.
在诸位了。
Nashukuru sana kwa mlikuwa na wasiwasi nami.
哎，沈姑娘，
Ah, musician.
这都是我们应该做的。
Tulikuwa tunajua kwamba wewe huko ulipokuwa ulikuwa salama.
哦，
Hata kuongea habari zako za ajabu ajabu wewe. Kama niambia kitu kimoja, na mniamini, naweza nikawaambia kwa ukweli kuhusu hilo.
刀并不在萧十一郎手里，刀的另有其。
Xingshilang hana uswadi wala. Kuna mtu ambaye aliuchukua ambaye alikuwa ni mtu tofauti kabisa. Binti anasemaje huyu?
那
Ah, tuambie nani amechukua Geru Swadi? Nani amechukua ule upanga? Jamaa kabidi asogee, wasije wakamjaji sana huyu binti.
眼镜
Natumai binti alikuwa amechoka sana.
现 在
Hapo mkumbuke alimtoroka huyu jamaa. Kwa hiyo tumpeleke binti nyumbani akapumzike.
我们最沈家庄
Kuhusu Gelu Swadi tutafuta wakati mwingine.
一吧。
Huu upanga tutatafuta nafasi nyingine.
天色已经不早，四姑早餐。
Haya, ingia kwenye keji. Leo tutalala hapa asubuhi tutaanza safari ya kurudi nyumbani.
你说的对啊，你千里寻妻，今日那我们
Tayari ameshakuwa mke wako. Sasa kwa nini msikae pamoja?
就来
Mkakae pamoja, mkasherehekee pamoja.
来过来啊！
你都不知道，
Kama najua nini?
一
Wakati anaendelea kuongea kwa binti akawa anaondoka.
我没见过连公子如此，
Kama jua anakutafuta mwenyewe usiku mzima, afu kumbuka uswadi ule ndio kitu cha msingi kinachotafutwa.
见都快。次被人抓走以后，就一
Alipokugundua mteko alikuweza kukusaidiaje?
跳下山崖，他想都没想就跳下去了。
Amehangaika sana kukusaidia wewe.
听我
Mwamba anamuita Liang, lakini nashangaa wewe hamtaki kumsikia hata kidogo.
挺好的，
Kama ni kweli ananifanyia vizuri sana.
不是需要时间。
Mahusiano kati yake mimi na yeye ni ya kawaida tu.
刚好了，我想最后
Naomba tuondoke tuachane na mambo kwa sasa.
你们看看这什么呀？
Binti alikwepa. Kumbuka binti anamtoroka. Wushang,
这有我，你先回去吧。
kama unaweza kwenda wewe peke yako, ngoja nikazungumze naye binti.
再去，那去吧。好，放心吧。哎，你闻闻，香不香？
Basi ilibidi Wushang ashangae. Kumbe huyu binti sasa anampenda sana Liang.
哎呀，
Lakini Liang ni mtu ambaye yuko juu sana na ni tofauti na yeye.
真的是，
Kaambia Liang akiwa na yule binti anakuona wewe ni hamna kitu.
我只是不想让你自己再作践。
Kwa usihangaisha maisha yako sana.
钱呢？
Hebu niwaze mimi kwanza.
美丽，
Wakati mwingine nilikuona jana usiku ulikuwa ni mzuri.
这样
So uje tu kwangu mimi hapa.
不一样。
Usiwe na utesa moyo wako wewe.
为什么？
Mwamba hawezi kukupenda wewe.
起 我光彩。
Kwa sababu yeye yuko na musician anamtafuta, kwa hiyo ushampoteza.
真的差那么多吗？
Hivi tuna tofauti gani mimi? Mtu alikuwa anafikiria kama musician yupo, huyu atakuwa na mimi. Mwamba anabidi kumfuata binti, anataka awe mpweke, akae pekee pekee, anataka awe huru binti, hataki kufungwa fungwa kabisa. Kwao ni matajiri, kumbuka huyu ni mtoto wa Priani, ni princess. Sasa anataka kuwa huru, Hataki kufungiwa fungiwa ndani sana. Anachokitaka ndio hichi hapa, akae peke yake, atawale, angalie mazingira duniani. Lakini sasa ni hatari, maana kila mtu anamtafuta wamuue huyu binti. Jamani, inabidi akae kwa mbali, amwangalie binti nini anachoweza kuhitaji.
建筑西窗，烛火
Hatari iliyoko, kuna mtu ametumwa tayari amuue huyu binti. Kumbuka ni Little Master, kila hatua anayopiga huyu binti lazima yupo anamtizama. Binti anachezea maji, ndo furaha yake, aangalie angani, afanye kile anachotaka kukitenda.
也泛黄。
Jamaa alipomwangalia aligundua binti huyu ni mzuri kwa kweli, lakini aona kama vile binti ampendi. Binti ampendi kweli, kwa sababu anadhani labda huyu anafosiwa amuoe na mama yake.
残留一抹胭脂香。
Binti anafurahi kwa raha zake peke yake, ana burudani pekee, anajifurahisha mwenyewe. Ndivyo ilivyokuwa. Jamaa akaona asimsumbue, mwache binti enjoy anavyotaka. Hata anaondoka tu hivi, ghafla mbele ya binti alifija nani? Hala, binti anakimbia mzee, kuna mtu alikuja. Binti akaa peke yake, huyu ni hatari. Little Master huyu hapa. Kumbuka anataka kumuua huyu binti.
我们要，
Asiye msichana mzuri kama kutana na wewe tena. Alimkosa mtoto wa kike. Binti naye anajua masharti kidogo. Bidi ajitetee peke yake. Lakini Little Master huyu ni hatari. Jamaa akasikia kishindo mzee. Kumbe binti amevamiwa tayari. Atafanya aje kuingilia? Hata tunakukamata kilaini wewe. Binti anajaribu kujisaidia. Take mambo hayo. Panga amekuja binti, jamaa kaingilia, kamshika mtoto wa kike.
哈哈哈，原来是连公子。
Kama vile ya njema amekuja, lakini sio mbaya kwako pia.
是，这沈姐姐心里
Huyu binti hakupendi wewe. Animkuta anakaa na Shinshilao wakifanya mambo yao usiku kucha. Wewe kwa nini unakuja kuingilia mambo ambayo hayakuhusu wewe?
觉得啊，就是就是，我也
Ndio mimi nilishuhudia wanamzuga jamaa mzee mzima. Jamaa kaonjwa mzee kwenye mkono. Pambana na binti huyu, lakini huyu binti hawezi kitu hapa. Wabidi watimue mbio. Huyu jamaa ni hatari afai. Jinglang Chenglang mzee. Cheng Bi yuko vizuri. Vuta panga. Ah wewe, toka mbio mzee. Hawamwezi. Binti akaona mtu amemsaidia tena. Sasa ameumia tena kwenye mkono. Hata tayari ni matatizo. Ndio mwanamke ni mtu mmoja wa ajabu sana.
伤。
Katika shida fulani ikitokea mtu akamsaidia, basi naye anabadilika. Kwa tayari tena ameumia kwenye mkono sababu ya kumsaidia.
伤而已。
Kama ni jeraha la kawaida tu. Binti akabidi atoe ngatifu yake amfunge huyu jamaa kwenye mkono ili asiumie. Damu zisiendelee kumvuja zaidi na zaidi. Jamani, mshangao binti anafanya hivi kwa nini?
连公子，
Kama Lian Siang
你能不能答应我一件事情？
kama naomba niahidi kitu kimoja. Kama kitu gani?
今天开始，
Kuanzia leo na kuendelea hautaniita mimi Mr.
可不可以不要再叫我连公子了，
Lian.
那
Kama kwa hiyo nikuiteje?
什么？
叫我程璧吧。
Niite Cheng B.
程璧，
Basi akamwita Cheng B. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wakati wako huku Little Master anasema huyu mzee ni mjinga.
你可
Umeona kosa lako?
已经连
Kama mama ni siku tatu zimepita, lakini nimeshindwa kuwakamata.
寸步不离的守着沈碧君，自宫这，
Kila siku tunashinda kuwazuia, mara aje yule mzee, mara aje tunakosa upanga. Nimekosa nafasi ya kufanya hivi.
你就
Kwa hiyo jiue mwenyewe sasa.
公子
Hapana master. Sikubaliana siku tatu ikipita kama hamjakamalisha kazi nijiue au mimi nikuue badala yako.
还要我
Nimesema jiue mwenyewe. Binti anaandaa mzee ajipige hiyo star. Ha. Binti anataka kujipiga. Hey! Kamzuia cha utani wewe. Nilikuwa nakutania bana. Nakutania wewe. Jamani ui.
坐啊，
Haya twende wewe. Tuondoke, tutafuta wakati mwingine wa kuja tuvamie tena huyu mtu kwa wakati mwingine.
好了，机会，
Tumekosa hii chance wakati huu, lakini tutaipata baadaye.
哎，有什么计划了？
Twende tena. Tukajipange upya tuje wakati mwingine.
姐不。
Basi wakawa wanaondoka. Basi binti anarudishwa nyumbani kwao leo baada ya kutoroka siku ile. Mama yake ni mkali, binti alidai hivyo. Basi leo kama bijana Huko nyumbani sasa mamako anakusubiria.
君，
Sasa anampeleka kwa mama tena, arudi kwa mama yake pale, ni issue tena nyingine kwa binti huyu. Mama anamtizama kuna binti mjinga, ni mkali kwa mtoto wake. Mtoto alikuwa anadai hivyo. Kamwangalia kama mama,
无双，你扶小姐回去。
kama uchange peleke huyo mtoto kike ndani, akitoroka tena raundi nitakuua.
不懂事，有劳各位了。
Samani wote wa kusumbua na kuwasumbua wote. Kaambia mna shida mama, maana ni kazi yangu sasa, tabidi tukutafute Gelu Swari.
我们还没有
Tunaomba samani kwa sababu tumleta binti pekee bila kutafuta Gelu Swari.
好事，割路刀的事情，你
Kama Gelu Swari tutadiskasi baadaye.
各 位
Huu upanga tutatafuta wakati mwingine.
内
Kwa sasa mwingie ndani tayari nimwandalia pensheni yenu, yani furaha yenu kama zawadi kwa kazi nzuri mliofanya. Katika chumba kimoja kina sanamu moja kubwa sana, kiko hapa ndani. Angalia mambo. Binti alikuwa ameingia akiwa amepigisha magoti kama sehemu ambao huyu mama huwa anamtolea adhabu. Sasa mama yake anakwenda kuzungumza naye leo. Atajibu nini kwa mama? Kwa nini ametoroka? Mlango ulifunguliwa, aliingia mama amekasirika kinyama.
你可知错？
Umekubali kosa lako?
说话呀！
Ongea, nimesema.
好，我来。
Wacha mimi wa kwanza kukwambia wewe.
你订婚之日离家，
Kwa nini umetoroka siku ambayo tulikuwa tunafanya makubaliano ya ndoa, basi ukachukua uamuzi wa kutoroka hapa?
此乃数日跋山涉水去寻你。
Kosa lako la pili,
错二，
umeniaibisha mimi kama familia yangu kubwa.
教你的
Baba yako alikufundisha vitu gani?
那说话呀！
Nijibu nasema.
淑女者
Anaambia kila siku ni mtu mzuri na mwenye matendo mazuri yasiokuwa analeta usumbufu katika maeneo hayo.
要以不应使人难堪。可你呢？
Lakini wewe umefanya nini?
是你这次私自出逃，
Unakimbia nyumbani kwenu?
两家
Aibu gani umeletea familia ya Sheni?
全武林最大的麻烦。
Katika ulimwengu ni kosa kubwa sana hili umelifanya wewe.
日出
Tena siku ya makubaliano ya ndoa ndio unatoroka unaondoka, si ndio?
在生你他家做
Aibu gani unaletea binti yangu?
想过要嫁进连家。
Anasema sikutarajia kuolewa na mtu huyu. Kwa sababu ya kwanza Liang Chen namuoa, lakini hiyo ni idea yako, mimi sijampenda mimi kama mimi.
娘，我要退婚。
Nataka nikate hii ndoa isiendelee. Sasa nataka nikate hii ndoa, mimi sitaki. Sitaki kuolewa mimi mzee. Mali mkata kibao. Na nijibu mimi vibaya. Mimi ndo nimepanga. Binti aliamka. Mama,
从小到大，
tangu nilipokuwa mtoto hujaniachia mimi nikaongea mbele yako.
我从来都没有感受你处处对我冷漠，
Na pia mimi kila siku nimebaki kufungiwa hapa ndani na hutaki mimi nitoroke.
这还你问，
Na kila siku nilikuwa ninatoroka na nirudisha hapa.
因为
Ni kwa sababu katika ulimwengu huu, katika mtu ambaye wote haujawahi nipenda mimi.
天下我这娘过来，
Kila siku unaniweka ndani huku ndani miaka 18 yote sijai toka nje.
人家布满了机关，
Mitego yote unatega na kamatwa tu huku ndani.
旁人都是用来我自己心里清楚，那是用来防我的，我逃跑。
Nikitoka unanirudisha. Lakini natambua ukweli ni kwamba haya yote ni kwa sababu yangu. Unanizuia mimi nisiweze kutoroka. Na hata tayari na miaka 18 tayari na uamuzi ya kufanya mambo unataka mimi kama mimi.
我的头顶上这片四字
Nataka nitoke nje niangalie anga, niangalie mazingira mengine na vitu ninavyovipenda.
请墙
Kila siku kwenye kona za ukuta ni mimi najificha tu hapa ndani.
靠着墙，我才能隐隐约约听到外面
Unanifungia tu ndani ambapo sijui mambo ya nje yanayoendelea.
车水马龙。
Kila siku ni kwenye kereji, kwenye farasi na kupita katika masehemu mbalimbali.
饭放着，我也想和人
Nimetoka hapa nimetembea huko nje leo, nimepata marafiki kadhaa.
能有三两个
Nimejisikia kuwa mtu ambaye niko huru na nimecheka na wao.
一起说。
Nimejisikia mtu mwenye furaha sana siku hizi ambazo nilikuwa niko nje hapa.
所以你现在有这个朋友，
Kwa hiyo mkutana na marafiki, si ndio?
是那个大盗萧
Shinshilang rafiki yako eh? Huyu mwizi.
知道，他帮助关系
Mama huyu ndo amenisaidia na amenitibu mpaka sasa hivi.
niko salama kwa sababu yeye amesaidia maisha yangu.
善良
Japokuwa watu wengi mnamchukulia kama ni mtu ambaye ni mbaya,
恶之人，
lakini Ushilang sio mtu mbaya, ni mtu mmoja mzuri sana.
年 轻以为自己的
Kamba hatimaye mwanangu leo unamkiuka mama yako kwa sababu ya mtu mpuzi kama huyu.
就你认为是英雄，可最终你
Wewe ndio unasema ni mbaya, lakini kwa siku utakuja kutambua kwamba huyu mtu ni nani.
恶人根本就……
Utajua kwamba kumbe ulikosea. Kama mama anamaanisha kitu gani?
您这是什么意思？没别的意思，
Sina hata kitu cha kukwambia wewe.
就立一个毒，永远
Umefanya makosa makubwa. Nataka uweke ahadi hapa mbele. Kama hutaki utamuona tena mtu huyu. Huyu ni rafiki yangu, nimesema siwezi kumwacha mama.
这个事是不立
Kama nataka utoe ahadi ya kwamba sitaki, nimesema Shishilang ni rafiki yangu na nampenda sana kama rafiki yangu.
子。
Kaambia kama ni hivyo, kuanzia leo na kuendelea, mimi kama mama yako utakao toe kwenye hii nyumba hata kwa ukucha. Mama akaondoka. Mama kameondoka. Mama ametoa amri kubwa. Kama ameamua hivyo, hautakaa muone huyu binti nje kabisa hata siku moja. Mfanyakazi yule alisikia. Hushuang alitambua kila kitu. Binti alilia sana.
赵天，
Kumbuka ni sehemu ya sita hii hapa.
对，郊外发现的，同一时间死在一起。
Baada ya yote kuweza kupita, ilibidi waweze kuchanganya kuja kutizama zaidi ile miili ya mamasta aliyoweza kuuawa ili watambue nini kilijiri na aliyefanya mauaji hayo ni nani.
他们几
Walifungua mwili wa kwanza, akasema ni Master Linzi.
先派
Yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatumia uswadi mzuri. Huyo ni wa kwanza, wakamfunua. Wakamfunua wa pili, kumbuka ameuawa wote.
涂小天，
Asema anaitwa Tusian, ni mtu ambaye anatumia finger zile zenye pressure kubwa, mtu anatumia eagle style yani.
名家，
Basi wakasogea,
先天无极门的掌门，
sema huyu ni Zaonjin ambaye yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanataka na ghafla wakuta mwili haupo.
威震。
Ala, kambaye ni tofauti, mbona mwili wa huyu jamaa haupo?
奇怪了，我明明怎么会长？
Mwili umeenda wapi? Jamaa akaanza kupata wasiwasi.
找小的什么？
Kaambia ngombe kitu. Na aliingia hapa siku chache kabla ya Master.
就我一人，
Kwa kweli hamna mtu ambaye aliingia hapa ndani.
除了您之
Nani ambaye aliingia hapa?
那里有人从
Kaambia sikiliza wewe. Hakuna mtu ambaye alitoka kutoka hapa akaenda nje.
说的，不可能啊！
Kama sasa kusema hivyo, hakuna mtu alitoka nje hata mmoja.
行了，你先下去。
Basi hamna shida. Akaondoka mfanyakazi, lakini waligundua mwili mmoja haupo.
田兄，这么问他，
Ambaye Lian Cheng. Mbona mnauliza kuna mtu ametoka kutoka ndani? Kaambia sikiliza. Nimefikiria kitu kimoja.
没有死
Labda huyu Ujinga atakuwa hajafa kweli.
啊？
Ametoka nje akaishia.
之后，急走掉，
Ndio maana nikamuuliza kama kuna mtu ambaye ametoka hapa ndani akaenda nje.
这是我
Huenda huyu mtu akufa.
脉搏全都没有了，
Ama maanisha kwamba aliamka afu akaondoka. Bado yuko hai.
这就奇怪了，你怎么可能？
Kaambia sio hivyo. Kama ni ugumu huo,
就算有人要偷，
ilikuwaje akatoka akaondoka, lakini inamaanisha huyu mtu bado yuko hai na anaonekana kaa hajafa.
什么起来
Na nikichunguza kwa makini mkubwa, waliouaua hawa watu ni mtu mwenye masharti ya hali ya juu zaidi.
少有的一能将此三人一并诛杀，到底谁又有这么大的本事呢？
Kama mtu aliyeua hivi ni mtu mwenye uwezo wa juu, mtu wa kawaida hayafanya kitu kama hiki. Hamlete itani kuonesha. Akaendelea kupita, akachunguza watu wa majeraha aliweza kuyapata. Alipomkagua kwa makini shingoni, yuko salama. Alipofunufunua kichwani, akati anazidi kupekua, aligundua hapa kuna golden stick, golden needle stick, Shen family golden needle stick.
金针说什么？
Unasemaje?
没什么。
Jamaa akamficha, hamna kitu. Alitambua musika wa mauaji haya anapatikana kwenye jengo hili, ili maana zile stick za hapa hapa. Turudi upande wa pili.
杀气。
Kama nasikia kuna sauti ya mtu yuko hapa. Kumbe ni binti alikuwa amerudi. Turudi nyumbani kwa kina Master huku. Binti amerudi mzee.
哎，你看，
Aisee, ni maajabu sana. Umerudi salama.
一颗哦，
Leo ni mgeni wetu muhimu sana wewe.
让我跟师傅备下酒菜招待你。
要不是老娘腿脚利索，哪有资格到你的宝地来坐一坐啊？
四娘，别生气，别生气啊！哎，坐起来喝杯酒，消消气。
来来来，坐坐坐哎，
坐坐坐坐啊，喝酒，喝酒，消气。
哎，对，消消气啊！
消气
我在沈家庄的监狱里边受苦，你们两个
Mtanieleza vizuri zaidi kwa nini amekuja kuniokoa kule ambapo nilikuwepo.
我看你这几日怎么养的？
Tunywe waini kwanza.
别是每天在沈家庄。
Umesharudi nyumbani, basi kuwa mpole, tuweze kushiriki upendo pamoja. Wewe njoo hapa. Wewe una hasira na wewe. Yaani umekaa siku zote huku kila siku huko na mgeni wako mwingine, unanisahau mimi, si ndio?
客人了，
啊？
是不是沈碧君来过？
Shen Bijang alikuwa hapa.
就在这儿。
Ulikuwa unamjali kila siku mkanywa waini mkakaa hapa, si ndio? Mzee akaona hamna, sio hivyo.
没这回
这回事，
Kama nificha kitu ni wawili. Mnanificha mimi, si ndio?
什么时候又？
Mpaka binti ana wivu kweli kweli. Hataki Liancheng awe na mtu yoyote hapa.
他没
Shilang awe na mtu yoyote, binti huyu hataki.
嗯，
Akaambiwa nilikunywa naye tu waini mimi kama mimi. Binti akaangalia, Shilang, niambie ukweli. Unajua ukweli wewe. Niambie kiliendelea hapa. Binti akaanza kumfinya Shilang. Finya kweli kweli. Ngata.
你跟他女儿爬就
Niambie nani alikuwa hapa? Niambie ulifanya nani kitu gani? Mlifanya kitu gani na binti huyu?
回事？
Sinauliza nyinyi wawili. Mlifanya kitu gani na yule binti hapa?
不在一起，只是2天而已，
就是，
Kama ni jana tu basi.
2个晚上。
Walikunywa waini hawa. Njoo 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 niambie. Niambie vizuri he. Baada ya kunywa waini walala au? Master akasema Mtaniambia nyinyi wawili ukweli.
到底怎么回事？
Nikasikia anajua yule pale. Wakamzuka binti wakakimbia. Binti anataka kujua ukweli. Ilikuwaje?
无双，
连公子，
Baada ya hapo
小姐姐姐，
kaambia sikiza baba, Litumisi ambiwa madamu asitoke nje hapo.
这院
Anabaki huku ndani hata siku moja asitoke nje ya chumba chake.
寡欢，
Lakini inaonekana siku ya leo ana maumivu sana, lakini hahitaji msaada wa mtu yote. Mama akasema madam sikiliza.
打我记
Madam amemzuia asitoke nje. Asante madam amemkataza kabisa asiende sehemu yoyote.
看看我
Labda ungechukua nafasi hii umpelekee kinywaji hichi, maana unakwenda kumuoa ni wewe, huenda mkaelewana.
话术才能产生的。你这样整日在背后默默的，
Ni bora ungekuwa umekaa naye, usikae mbali naye, maana mapenzi ndivyo yanavyokuaga.
为了我们看看
Hebu nitakaa karibu naye muda wote, japenda kuwa karibu naye sana. Basi alimletea binti kinywaji, basi waini waweze kunywa. Binti kiukweli alikuwa na hasira, lakini ni mpole. Mambo alibidi akae tu amkaribishe binti waini wanywe pamoja.
谢谢你的关心。
Kama nashukuru kwa kuniletea. Kaambia haina haja ya kuwa mtulivu au kuwa mtu mwenye heshima.
碧君，
Kama Bijan,
你最近吃的可好？
je, umekula vizuri?
挺好的，
Asema tofauti kabisa.
最近休息的怎么样？
Umelala vipi?
也挺好的。
Pia nimelala vizuri.
你呀，
Binti kumbe alimpa plan.
睡觉好，
Kamba sikiliza, upende kumjulia ile mara kwa mara na wewe unapenda kuja kumtizama, wewe na binti akabadilika akawa amekufuata wewe pekee, mawazo yako wewe.
这样 是
不知道要说什么
Sasa binti akawa anamfundisha jinsi mwanamke ni kitu kimoja cha ajabu sana na ni kitu rahisi sana.
孩子的。他们虽然表面上
Ukiwa uko naye vizuri, hata kumbuka ya nje, atamkumbuka yule aliyeko ndani, kwa sababu kila mara ukiwa na karibu naye, kumjulia hali, kumfurahisha, kumfanya afurahi, na moja kati ya vitu ambavyo utamfanya yeye abadilike na kukufuata wewe.
放着，被人疼，熟悉，出现在真他
Kwa mfano nikiingia kama siku ya leo, wewe unatakiwa unakuja na kujionyesha kama unamjali kuliko aje mkumbuka yule wa nje ya siku moja.
小姐，
啊？
Basi hivi ndivyo alivyokuwa anafanya.
熬了一晚。
Basi jamaa analeta chai asubuhi kila siku ili binti abadilishe mawazo ampende. Ndio hivi inavyokuwa, ukimjali sana mwanamke naye anakukumbuka pia. Kale mambo hayo. Jamaa ameleta chai, kama binti amelala, lakini binti alikuwa hajalala.
他走了，姐，
Ameenda eh? Kaambia ndio, kumbe ulikuwa hujalala.
用计成功。
Kama maskini ya kwanza imekamilika.
小姐，你怎么忍心欺负连公子啊？
Maskini. Kama unapenda kumtesa sana misi, alafu kumbuka huyu mtu anakupenda kila sana anakuletea chakula. Kama simaanishi hivyo.
我是跟我江湖上的一个朋友，
Nimejifunza kuwa na rafiki mmoja wa Mashwat.
啊，我还喝。
Ngambie kitu. Nilikunywa waini juzi.
你喝酒？
Nilikunywa waini? Kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya.
别让我娘听到了。
Usije kaambia mama yangu akisikia zaidi atanipiga, maana pendagi ninywe waini.
要怎么做？姐，
Tuachane na kule, tuje upande huko madam.
轻不懂事，若是说了什么出格的话，你千万别。
Nimesema kwamba madam alikuwa anaongea mweze kuwa msio serious sana, lakini cha kwanza lazima binti akae katika hali nzuri na yenye furaha, na mara nyingi mtu uwe karibu naye wewe.
对了，城璧，
Chengine nikwambie, mama yako sasa hivi yuko vizuri
他最近可，他可知道你和君儿的事情？
na hamna kitu kati yenu we na yeye.
最近
Kama mama bado yuko vizuri na nilikuwa kupa nje
府上的事情，
清修
hata kuweza kujua habari kuhusu wewe, basi ni vizuri zaidi.
问江，
Basi mama anampenda sana.
当务之找出凶
Kama cha muhimu zaidi sasa uhakikishe kwamba unamuua mtu ambaye ameiba ule uswadi na kumkamata huyu mwanajeshi, yani huyu criminal, ili iwe rahisi wewe kumuua binti yangu.
子，替你们
多谢夫人。
Kama nashukuru sana.
可是，竟发生这么多事，
Nilikuwa na kitu ambacho kimetokea kwa wakati huo cha haraka sana.
城 璧去
Nilikuwa nikichunguza zaidi kwamba kuna kitu ambacho kiko sahihi nimeona.
瞧，
Kama niambia kitu gani ambacho kiko sahihi?
那些人会不会
Watu waliosababisha engagement party siku ile, waliyeua wale master ambaye aliyewaua wale watu wale.
是同一伙？
危险。
Kama Sinyang ndo mtu ambaye na waamini na Master Xiao yule, huenda anamhusika na mauaji hayo.
他为了撒谎，多刀。
Atakuwa ni watu wa Shinshilang wamefanya mauaji ya wa Four Masters. Jamaa akaanza kusema, mara kwanza nilipomwangalia niligundua na ile golden ile shen ya kwenye familia hii, huenda ni mtu ambaye yuko hapa anahusika.
有理，
Kama lakini madam nilichokiona inaonekana kwamba so Shinshilang muuaji, lakini kama nikachunguza zaidi huenda nikajua ukweli.
去捉拿萧十一郎。
Mama alijangaa, ala, huyu kijana mbona anachunguza sana. Basi tuondoke huko. Mama alikuja kaangalia maski yake moja. Kuna maski ambayo mama kumbe anaimiliki kwa hapa, ameiweka hapa ndani. Mama alipoiangalia hii maski, mama anaikumbuka na anaifahamu sana. Hajamuona akivaa, lakini twende sawa na picha hii. Aliangalia akasema ni muda mrefu, lakini sasa muonekana. Mama alisema hivyo, ni muda mrefu, lakini maski yake leo imeonekana. Upande wa pili, binti anapeleka ule uswadi. Kumbe binti alitumwa na mtu mmoja ambaye hajulikani. Angalia mambo hayo. Tunamuona mara ya kwanza kwenye sehemu ya 6. Huyu mtu anapeleka hii, ni nani anampelekea? Binti anapanda leo, anampelekea mtu mmoja mkubwa, anavalia mavazi meusi. Hajajua jina lake ni nani wala sura yake hatujui. Binti alileta ule uswadi ambao inasemekana kama huo ndio original. Jamaa alipokuwa anasoma kitabu kile, alisema neno moja. Ni mtu mwenye akili alafu ni mjanja na mwenye uwezo wa hatari.
别举着了，
Anasema usinionyeshe uswadi maana uswadi tayari ni feki.
刀
怎么可能？
Kama imekuwaje ukawa feki?
怀疑我吗？
Kama kwa nini unanibishia na uwezo wangu? Alimpiga binti. Unabishana na uwezo wangu? Ni kwamba huo uswadi ni feki, kwa nini unalazimisha kuniletea? Kama angalia mambo hayo. Binti akavuta upanga, huo sio feki. Akajaribu akaupiga pale, ukavunjika kwenye ngazi. Maana yake still huo ni feki bado. Ndipo aliomba msamaha. Nisamee mheshimiwa, nimefeli mission yangu, lakini sikujua.
你
Kaambia unajua adhabu ya kufanya. Mtu anayefeli kazi zangu huwa anapewa adhabu moja. Alimpa akaambia jiadhibu mwenyewe kwa uzembe ulionifanyia. Adhabu gani Little Master anapata? Ni adhabu moja kali sana. Binti anapitiaga maisha magumu sana hapa ndani. Adhabu yake ni ajichome nicho kisu kwenye upande wa paja. Pale mambo hayo mzee. Hiyo ndo adhabu, usipime. Binti alijikita bila huruma. Tafanyaje? Ndo kazi imefeli hivyo.
没带回刀，又没带回，
Ulishinda kuniletea swadi wa kweli.
还是头一回事。
Na ulishinda kuniletea mtu pia.
说，
Huyu binti wake Sheni huyu ndo namuhitaji hapa. Shinshilang huyu
长
此人思维诡异。
kama huyu ni mtu ambaye ni mjanja na kiukweli nimeshindwa kulinda upanga. Kama lakini kikubwa ni kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
数步，一方一定是极其聪慧。
Yule sio mtu wa kawaida ambaye yuko kinyume na kila mtu ambaye anamsikiliza.
这次可发现江湖中的留意的后期，
Katika dunia yote mtu mwenye macho lazima uwe makini sana.
那些所谓的名门 正有其
Kama lakini tofauti na hapo, mimi nitaonekana kuwa sina haja, yani si mtu wa maana.
不够连城此人子
Young Master nitahakikisha narudia tena na nakuwa makini sana kwa mtu huyu.
无垢山庄的连城璧和当年的连
Kamba Ugo Mountain hatuna mahusiano mazuri sana na Lian Zentian.
回师傅连
Kamba labda mwalimu huyo mtu atakuwa ni Zentian sana, mtoto wa Zentian. Kama basi ni Chengbi huyu. Angalia mambo hayo, cheki mambo hayo, tuondoke kule, tutafahamu kila kitu.
是的，
Twende sana DJ Hero kama kawaida.
不过这割路刀真在
Ibidi wakawa wajadili jinsi gani ya kuweza kumpata huyu mwamba wanamuita Shinshilang na upanga mahali ulipo.
这么长。
先别说了，吃饭吃饭啊！今儿个有鱼香茄子啊！
哎，等等，我这儿有一个关于鱼香茄子的笑话，我给你们讲一下。
哎，行了，吃完饭再说。
哎呀，等我说完再吃。
Kama wanaambia kitu, walikuwa wanajadili makomando.
多长时间？
Wanaambia kitu.
有一个外
Pale kuna watu ambao wanaishi nje
四川馆子里面，他跟老
katika restaurant mbalimbali.
来一份鱼香茄子，老板说好，份鱼香茄子，他就看着鱼香茄子说：“老板，你这鱼香茄子里面怎么没有鱼啊？”
那老板说，鱼香茄子里面本来就没有鱼啊。
Hitilafu kidogo hapo.
问说没有鱼的话，怎么能叫鱼香茄子？
Tuzidi kuendelea zaidi kama kawaida.
老板急了，
Kambesha, sikilizeni.
虎皮尖椒里就一定要有虎皮吗？
Tuachane na hizi habari za kusimuliana.
老婆
Cha msingi tutambue jinsi gani ambapo tunaweza kutambua mahali binti ambapo uswadi ule ulipo, ndio cha msingi kwa sasa.
夫妻吗？
Na pia kufahamu kwamba nani atakayehusika na mauaji hayo. Mwamba ilibidi aje kwa binti huyo. Ila sikumbuka ndo anafanya kila alichoambiwa ili binti huyo ampende.
还有一份
Jamaa ametoa story lakini binti hajacheka. Jamaa akabidi apige makofi ili binti acheke. Kama jamaa yako ana kazi ya kusafisha mpaka binti ampende.
好的，
Bila sema ni nzuri pia. Naye akapiga makofi taratibu. Kumbuka ni binti anamsaidia sana jamaa, binti ampende. Angalia mambo. Mama binti anafikiria kuhusu Shinshilani sana. Heto chani hapo kati ya usiku. Binti anajipamba pamba hapa. Maskini ya Mungu. Jipamba peke yake. Unajua mtoto wa kike huyu. Shinshilani anamtaka na mambo ya Chengbi anamtaka. Game bado zito hili hapa. Na atampata binti huyu. Twende sana DJ Hero kama kawa. Bonge la love story yani iko hapa. Eko 0742140135.
姐，
Bila kaambia njoo angalia nje.
见了，
Binti Cheng anafanya mazoezi pale nje.
萤火虫
Nenda kamwangalie basi Liang Chen akafanya mazoezi. Kaambia nimesikia. Binti akaangalia kuona kuna vimaua maua fulani vinawaka. Akasema hey, nje viko vingi zaidi.
好多呢。
Tuone kaviangalia kama vipenda. Mpaka binti anafanya kazi ya kumfanya jamaa apendwe na binti taratibu. Kumbe anayefanya vile kule kote ni mwamba hapo ili binti ampende. Ni hicho tu yani. Ukishapendwa basi na kazi kubwa ya kufanya.
火虫，
Bila toka nje anavikuta viko vingi, viko vingi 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 sana. Binti basi anavipenda vitu kama hivi kutoka vya kumshangaa shangaa ambavyo ni tofauti kutoka sehemu za nje. Maana vyote vingevipata nje, lakini jana ameenda nje akavikusanya akaleta huku. Akamwambia hey, yuko hapo, yuko hapo nje. Yuko hapo nje. Muoneshe maujuzi sasa. Jamaa kumbe alikuwa anavyo vingi, basi akawa na nafasi yote hii hapa. Akaviachia vyote. Ile vizidi kuwa vingi zaidi, ile binti azidi kufurahi sana. Angalia mambo hayo, mapenzi yanakaga hivi hivi. Mapenzi yana kitu cha ajabu sana. Yaani kitu kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu basi kinafurahisha kila mtu yani. Kitu kidogo dogo tu yani mapenzi huwa yanaingiaga.
好美啊！
Bali sio kwa vitu vikubwa vikubwa. Mapenzi yanaingia kwa vitu vidogo vidogo. Kimnunulia mtu ka chipsi, kamnunulia mtu ka biskuti kama sehemu ya zawadi, yani hiyo tayari ni vitu vidogo vidogo. Binti alipogeuka, mwamba alipomwangalia akakumbuka, binti alimwambia kitu kimoja.
简单的，
Ukimwona msichana amekuangalia akatabasamu kwa kile ulichokifanya, jua tayari ameshaingiwa na hisia za kukupenda na akatabasamu.
看他在时候，资金
Ukimwona unatabasamu basi ujue kuna upendo ambao umeingia tayari kwa kiasi fulani kwako wewe.
连让他笑。
Jamaa akaona Kabidi amwangalia binti, je, binti amecheka? Na aligundua binti amecheka. Binti akati cha ajabu ni kwamba kata binti anacheka anamkumbuka Shinshilang alishamfanyia kitu kama hiki, kumpeleka kwenye maua akafurahi, lakini kumbe alikuwa mfikirii yule jamaa. Inaumaga sana iye, anamfikiria mtu mwingine ana Shinshilang kwa yale aliyomfanyia.
我娘
Kupeleka sehemu kwenye maua, binti akawa anapenda maua, ili kumbukumbu ambayo binti anakumbuka akiwa yuko na mwamba pale.
舒雅，
Angalia mambo hayo.
喂，他不在啊。
Binti anakumbuka, anatabasamu, akatabasamu, ndiyo jamaa akasema yeye ametabasamu, ametabasamu yeye, lakini kumbe alitabasamu kwa sababu alimkumbuka Shinshilang.
终于笑。
Huo ni makosa makubwa. Jamaa kaamini la binti anatabasamu kwa sababu yake, na inaumaga sana hii. Tuachane na wakati huo, nyakati za usiku. Mwamba amekaa hapa anapuliza puliza mchezo yake, maskini ya Mungu, anamkumbuka binti. Binti naye yuko anamkumbuka yeye. Kwa hiyo anachokifanya Chengbi pale ni sawa na kuosha kuku miguu. Binti amwazi yeye, anamwaza njemba huku. Binti anazunguka anafurahi, anafurahi, alifurahi sana usiku huo. Chengbi akizani kwamba ni yeye ndio amemfurahisha mtoto wa kike, lakini kumbe ha. Mwamba naye amekaa huku. Oh, wey. Unaona, mkiwazana mnawazana mkiwa pamoja, yaani unamwaza mwenzako na huku mwenzako anakuwaza. Ndio wakati mmoja ndivyo ilivyokuwa wakati ule nyakati za usiku. Shinshilang ni mtu ambaye anachukiwa sana, anaonekana ni mtu ambaye ni mwizi, mwizi mkubwa, anasumbua sana watu wengi.
萧公子，你有
Anakumbuka alivyoambiwa Shinshilang, je, una sehemu unataka kwenda
想要见的人吗？
na kuna mtu unataka kuweza kumuona? Anakumbuka alivyoulizwa na binti, au binti alimpa story kwamba kuna mtu ambaye anataka nimuone, ambaye aliendaga akanikinga hapo zamani nising'atwe na mbwa yule, yeye aling'atwa kwa niaba yangu. Ni story ambayo binti alimpa mwamba, anaikumbuka wakati huo anapokuwa anamuwaza. Basi ndivyo ilivyokuwa nyakati za usiku ule, mambo ndivyo yalivyokuwa hivi. Basi kumbuka ilikuwa ni sehemu ya sita. Tuko katika sehemu ya saba ya moto wanaoita The Legend of Shinshilang au The Show 11 Lang. Kwa basi ni sehemu ya sita mwishoni. Tena katika sehemu ya saba ya moto mzito huu hapa wanauita Shinshilang. E bana, usikosi hii. Hii ni kali ya mwaka mwingine ambao tumefanya maajabu ya kutisha. Cheki mambo hayo.
你舍身还我渡一长劫。
Basi kwa 0742140135 ni namba yangu ya simu ya DJ Hero kabisa, bila kusahau wadhamini wengine.
两处
Huyu ni Ngurumo Bucha, anapatikana pale pande za Boma, anabucha kama matatu hivi. Pata nyama safi, nyama murwa kwa ajili ya matumizi ya chakula kwa sehemu za nyumbani. Basi bila kusahau mwingine ambao ni IT wa Heroes Studio, hata namwongelea bwana John Bupimali, anapatikana pande za Dar es Salaam. Bila kusahau wadhamini wengine, mwingine ni bwana Emaro, anapatikana pande za Moshi, sehemu moja wanaita Rau. Bila kumsahau mnyama mwingine, huyu ni Jomba Saluni, anapatikana pale kwa Kibosho kabisa, mkabala na uwanjani ID, karibu na Nguruma Bucha mzee, wamepakana wazameni hawa. Cheki mambo hayo. Kwa zidi kwenda kwa kasi ya kutisha zaidi na zaidi katika moto huu hapa. Ni DJ Hero, DJ Boma, DJ wa pande za Boma huyu. Ni shida upande wa kazi, noma noma sana, mbele mbele yao. Cheki mambo hayo. Basi usikose ndani na picha hii kabisa tunapozidi kusonga mbele zaidi. Huko basi nikutaarifu kwamba na kueti katika sehemu ya maisha yako zote za dunia hii unapoishi, Kuna mtu ambaye unapaswa uweze kumtanguliza kwa kila sekunde unaoweza kukaa. Huyu ni Mwenyezi Mungu. Siku zote unapofanya jambo, usifanye jambo la kumkosea. Jilinde usimkosee, kwani mwanzo dhambi hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Basi ndivyo ilivyokuwa. Usiseme DJ Hero sikukwambia. Soma Mithali 28 mstari wa 13, utajifunza mengi zaidi. Bye bye.